Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Afya Darasa kutokea MZRH Online TV. Ninayokuletea matangazo haya naitwa Felista Saria na tutakuwa na mwanasaikolojia kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Katika kipindi hiki utaenda kufahamu mengi kuhusiana na madawa ya kulevya kuelekea siku ya madawa ya kulevya duniani. Karibu sana.
Asante.
Mtaalam, unamaanisha nini ukisema dawa za kulevya?
Tunapoongelea dawa za kulevya, tunaongelea ni dawa ambazo zikiingia ndani ya mwili wa binadamu zinaenda kuathiri mfumo wa fahamu wa binadamu na hivyo kubadili hisia za mtu na tabia za mtu. Mfano, mtu akivuta bangi inaenda kuathiri ubongo wake na mwisho wa siku anaweza akawa anajiona labda yeye ni mtu mwenye nguvu sana au anayeweza kufanya kitu chochote cha tofauti. Kwa hiyo na itaenda kuathiri tabia zake, utakuta sasa anaenda kufanya lile tukio. Au mtu akinywa pombe inaenda kuathiri ubongo wake, mwisho wa siku anajikuta sasa labda anaweza akawa anajihisi labda yeye ni msanii akajikuta labda anaimba njia nzima. Kwa hiyo hapo ndio tunaona kwamba imeenda kuathiri ubongo na imeathiri mtu anavyofikiri, anavyohisi na anavyotenda.
Naomba kujua madawa ya kulevya yako aina ngapi na yamegawanyika katika makundi mangapi?
Kuna aina nyingi za dawa za kulevya, lakini leo nitazungumzia aina nne. Tunasema kuna aina ya kwanza ni aina ya dawa ambazo zinatumika hospitalini, hususan zile dawa za kutuliza maumivu. Tunasema wakati mwingine huwa zinaleta watu, zinawaathiri, zinaleta utegemezi kwamba alikuwa anatumia kwa ajili ya maumivu, lakini baadaye zinaweza zikamletea uraibu. Lakini pia kuna aina ya dawa ambazo ni vichangamshi. Tunasema mtu akitumia zinaenda kuchangamsha mfumo wa fahamu na mtu anakuwa anafanya matendo ya kuchangamka, kama mtu let's say akitumia cocaine. Lakini pia kuna aina ya dawa za kulevya ambazo zinampumbaza mtu, tunaita vipumbaza, ambavyo mtu akitumia zinaenda kupunguza kasi au zinaenda kushusha mfumo wa fahamu. Huyu mtu unakuta sasa anakuwa anafanya matendo kwa hali ya chini. Mfano, mtu akinywa pombe tunaona namna anavyokuwa anaongea, au mtu akitumia heroin tunaona vile tunasema huwa wanakuwa wanabembea, hawezi kutembea, anakuwa anatoa mate. Lakini pia kuna ambavyo sasa ni vileta njozi. Hivi vileta njozi tunasema mtu akitumia vinaanza kumfanya mtu aanze kuhisi vitu ambavyo havipo kwenye uhalisia. Labda mfano mtu amevuta bangi, anaanza sasa kusikia sauti labda ambazo hazipo. Kwa hiyo utaanza kumuona anaongea peke yake, au anaweza kuanza kuona vitu ambavyo watu wengine hawaoni, au anaweza kuanza kuhisi yuko sehemu ambayo hayupo. Kwa hiyo aina hizi nne nadhani zinaweza zikatusaidia kupata kitu kwenye aina ya dawa za kulevya, lakini zipo zaidi ya hizi aina nne.
Mtaalamu, tunaomba kujua aina ya madawa ya kulevya ambayo yapo.
Kuna aina nyingi za dawa za kulevya na nitaziorodhesha chache ambazo ni tunasema asilimia kubwa zinapatikana katika mazingira yetu. Kuna pombe, kuna bangi, kuna kube, kuna mirungi, kuna heroin, kuna cocaine, kuna gundi, lakini pia kuna spray watu wanakuwa wanazitumia pia hizi. Lakini pia tunasema kuna watu wengine ambao wao wanatumia rangi za ukuta, rangi za kupaka kwenye nyumba.
Sababu gani ambazo zinawapelekea watu kutumia madawa ya kulevya?
Okay, kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya sasa watu waanze kutumia dawa za kulevya. Sababu ya kwanza ni kujaribu. Mtu ameona mahala kuna watu wengine wanatumia na yeye anaamua labda ajaribu. Akishajaribu inaweza ikampelekea kuwa mtumiaji. Lakini pia sababu nyingine ni uwepo wa vile vilevi. Tunasema kuna watu ambao wameanza kutumia kwa sababu tu labda mazingira yao dawa za kulevya zipo, labda baba anauza bangi au mama anapika pombe, mama anapika gongo au wanauza heroin, wanauza cocaine. Kwa hiyo kuwepo kwa vile vitu vinasababisha mtu aanze kutumia dawa za kulevya. Lakini pia tunasema ushawishi kutoka kwa watu wake wa karibu, weza ni marafiki au familia. Lakini pia tunasema mtu mwingine anaanza kutumia pombe, sababu nyingine ni magonjwa ya kudumu Au magonjwa ya akili. Mtu anakuwa anaona labda akitumia pombe inaweza kumsaidia kuepukana na zile karaha anazozipata.
Okay.
Lakini pia kuna changamoto za kiuchumi, mtu anaweza akapata changamoto za kiuchumi, migogoro ya ndoa, lakini pia mtu anaweza akaanza kutumia dawa za kulevya kwa sababu tu ana labda yuko kwenye sherehe. Lakini pia tunasema kuna watu wengine wanatumia dawa za kulevya ili waweze kufanya jambo fulani. Labda kuna mtu ana tatizo la wasiwasi, hawezi kusimama kuongea au kuwasilisha mada mahala, kwa anaona bora atumie kilevi ili aweze kupata labda aweze kupata kujiamini kuweza kufanya lile jambo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana ambazo zinafanya watu waweze kuanza matumizi ya dawa za kulevya, na hizi nilizoziorodhesha ni moja kati ya sababu nyingi zilizopo.
Kitu gani ambacho kinatokea sasa au ni madhara gani ambao wanayapata au watumiaji wa madawa ya kulevya?
Okay, madhara ya matumizi ya dawa za kulevya yapo mengi na yamegawanyika sehemu mbili kama sio tatu. Tunasema kuna madhara ya kibiolojia ambayo ni madhara ya kiafya, lakini kuna madhara ya kisaikolojia, lakini pia kuna madhara ya kijamii, kuna madhara ya mtu mwenyewe mtumiaji, lakini pia kuna madhara kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nitayaongea yote kwa ujumla wake. Kwanza, madhara ya dawa za kulevya yanaweza kusababisha maradhi ikiwemo magonjwa ya akili, magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, saratani za mapafu, magonjwa ya ini na magonjwa mengine mengi. Lakini pia inaweza kusababisha mtu akapata migogoro ya ndoa, inaweza kusababisha mtu akapoteza kazi, lakini mtu anaweza kupoteza utu wake na thamani yake, lakini pia inaweza kusababisha matatizo ya kiuchumi kwa watu ambao wanatumia, lakini pia mtu anaweza kupata ajali kwa kutumia dawa za kulevya. Lakini pia tunasema kwa taifa inapoteza nguvu kazi, lakini pia inasababisha kuwe na biashara haramu kwa sababu dawa nyingi za kulevya hazijarasimishwa. Kwa hiyo tunasema kunakuwa kuna zile black market, kuna changamoto za watu kukosa usingizi, pia kuna madhara ya vifo, na vifo vinatokea kwa namna nyingi. Kuna ambao wanaweza wakafa kwenye ajali, lakini kuna wale ambao wanaweza wakafa kwa kupata madhara ya dawa za kulevya, madhara ya kimwili. Lakini kuna wale ambao, kuna baadhi ya dawa za kulevya ukitumia kupindukia, kuna kitu kinaitwa overdose, yani ukitumia kupita kiwango unaweza kupata kifo. Na kati ya dawa hizi heroin ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha vifo vingi kwa mtu kutumia kwa muda mrefu, lakini pia inaweza kumsababisha mtu kupata matatizo ya kumbukumbu. Madhara yote ambayo nimeyaorodhesha ni madhara ambayo mtu ambaye ameathirika na dawa za kulevya au mtu ambaye anatumia dawa za kulevya anayafahamu dhahiri na yanamtokea na anayatambua. Lakini tunajiuliza sasa, ni kwa nini mtu huyu anayatambua haya madhara na ameshayapata, lakini kwa nini hawezi kuacha matumizi ya dawa za kulevya? Tunasema mtu anapokuwa anaanza kutumia dawa za kulevya anakuwa anaanza kutumia kawaida, labda kama alianza ni kuonja ataonja, lakini baada ya muda tunasema kuna wakati ambao kile kiwango alichokuwa anakitumia awali hakiwezi kumtosha. Kwa hiyo anaanza kuzidisha kiwango cha kilevi, weza ilikuwa ni bangi, pombe au heroin, inaanza kuwa kubwa. Na ikishaanza kuwa kubwa, itafikia kipindi sasa anaingia kwenye utegemezi sasa, kwamba hawezi kukaa bila kutumia kile kitu au hawezi kufanya vitu vyake vya msingi bila kutumia kile kitu. Na baada ya hapo sasa ataingia kwenye hatua nyingine ambayo tunasema sasa mtu huyu asipotumia madawa ya kulevya kuna changamoto anazipata au kuna masumbufu anayapata. Sasa unakuta mtu asipotumia pombe unakuta anatetemeka, hawezi kutembea, labda anaona kama kichwa kinamuuma au anakosa usingizi. Wale wanaotumia heroin unakuta sasa asipotumia heroin unakuta labda anaweza akawa anaharisha, anapata maumivu ya kichwa, anapata maumivu ya maungio ya mifupa na maumivu ya migongo na vitu vingine vingi. Sasa huyu mtu anapokuwa amefikia hiyo hatua ni kwamba sasa anakuwa anaweza akawa ana utayari wa kuacha kutumia dawa za kulevya, lakini kulingana na yale masumbufu anakuwa anashindwa kuacha. Sasa hapa tunasema huyu mtu ndo ameshaingia sasa, amekuwa mraibu, amekuwa mgonjwa. Sasa hapa ndo tunasema hawezi kuacha kutumia dawa za kulevya kwa sababu anatumia dawa za kulevya ili awe sawa, na asipotumia Hawezi kuwa